Ni wasaa mwingine tena, mpenzi mtazamaji wa kipindi chako kizuri cha maadili na kizazi kipya, kwamba kiko hewani na wewe na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa, uwe nasi mwanzo hadi mwisho. Mpenzi mtazamaji, katika kumalizia ziara ya kipindi chako kizuri mkoa wa Pwani na katika kuelekea sasa kwenda kwenye mkoa wa Mtwara, tulipata nafasi ya kuweza kutembelea kiwanda cha tiles ambacho kiko wilayani Mkuranga. Na hapo basi tulimuona afisa wa Human Resources ambaye alikuwa na haya ya kutueleza kuhusu namna gani basi mitandao inawezesha ufanisi mzuri katika kazi za kiwanda hiki kila siku.
Katika kiwanda cha Goodwill Ceramic Company Limited, mitandao inatusaidia kwa namna tofauti tofauti. Kwanza katika kufanya malipo aidha ya wateja wetu, kwa maana ya wateja wale ambao wanatuuzia raw materials, lakini pia kwa wateja ambao labda tunafanya nao biashara moja ama nyingine. Lakini kwa wale wateja wetu ambao tunawatuuzia raw materials, tunafanya wao malipo kupitia labda mitandao, tunatumia zaidi labda electronic transfer katika kutransfer malipo kutoka kwetu labda kwenda kwenye. Lakini pia mitandao inatusaidia sisi wenyewe kama kampuni katika kufanya mawasiliano baina ya department moja na nyingine ama idara moja na nyingine. Lakini pia mitandao inatusaidia kwa namna nyingine, labda katika kampuni inapofanya mawasiliano labda na kampuni nyingine au na idara nyingine. Kwa mfano labda kuna idara za finance zinafanya mawasiliano labda na TRA, wanatumia mitandao katika kufanya mawasiliano. Lakini pia hata hao wauzaji wa raw materials ambao wana, let's say labda wana migodi yao labda nje ya Dar es Salaam, Tanga, let's say ambao tunanunua materials Dodoma, tunafanya nao mawasiliano kupitia hiyo mitandao, aidha kwa kutuonyesha maeneo ambayo wanachimba hayo material, lakini na sisi kuona kitu gani wanachokifanya. Lakini ambapo mwanzo ingekuwa lazima twende kule katika lile eneo na kuangalia eneo liko wapi, lakini sasa hivi mitandao inatusaidia kujua location pia ya hilo eneo ambapo tunaweza tuka extract hayo material na kufanya mawasiliano na hao wateja wetu katika kununua hayo material. Kuna database ambayo sisi tunatumia katika kufanya mauzo yetu, kufanya stock keeping yetu, wa kurekodi wafanyakazi, ambao tunatumia TAR system ambayo inatusaidia katika control data zote ambazo tunazitumia hapa kiwandani. Kwa mfano hiyo wafanyakazi, mauzo na kufanya stock keeping ya bidhaa zetu ama ya raw materials zetu. Kwa upande wa security pia mitandao inatusaidia. Kwa mfano hapa tuna CCTV cameras ambazo zinasaidia control maeneo yote ambayo tumeweka kamera. Security inatusaidia kutrace vitu labda matukio ambayo yanakuwa yanatokea katika maeneo ambayo labda hakuna walinzi per se. Kamera tulizoweka pale zinaweza zikadetect kuja kuangalia tukio ambalo lilifanyika ilikuwaje, hata kama limechukua muda. Kamera zinasaidia kwa namna hiyo. Vile vile napenda kushukuru serikali kwa sababu kuweka hii regulatory authority ambayo ni TCRA, ambayo yenyewe kazi yake ni kuregulate vyombo vya mawasiliano, ni kitu kizuri kwa sababu sasa kila chombo ambacho kinahusika na masuala ya mawasiliano kinaweza kuobey ama taratibu zile ambazo serikali imeziweka, tofauti na pale awali ambapo kila mtu alikuwa labda anaweza akafanya hiki akafanya hiki na hakuna mtu ambaye anaweza kumnyoshea kidole. Lakini kwa sasa hivi kwa kuwekwa chombo hiki, nafikiri kila mtu atakuwa yuko makini katika kutumia hii mitandao kwa umakini, akijua kabisa kuna mkono labda wa serikali wa chombo hiki cha serikali ambacho kinaongea. Na hii pia inasaidia katika maadili, kuweka maadili yetu sisi yawe mazuri, kwa sababu kuna chombo tayari kina control hayo maadili kupitia hivyo matumizi yao ya mitandao na kadhalika.
Mimi naamini kabisa kwamba mpenzi mtazamaji unayetazama kipindi chako kizuri cha Makiki, unafahamu kabisa kwamba mkoa wa Mtwara uko katika kanda ya Pwani. Mtwara kuna bandari, Mtwara kuna bahari, na kunapokuwa na bahari kunakuwa na uvuvi, kama tulivyoona Bagamoyo na Mtwara nako kuna wavuvi. Sasa baada ya kufika Mtwara asubuhi asubuhi, katika tembea tembea zetu huko huko Pwani, tukaona watu wanaendelea na shughuli zao za uvuvi na liko soko la samaki. Tukasema tufanye nao basi mahojiano kidogo Hivi biashara yao inakwenda kwa kutumia mitandao ama wenzetu wanafanyaje? Na tukiwa pale, afisa wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kama ilivyokuwa ada ya kutoa elimu, aliwapiga elimu pale, wakaiva baada ya elimu ile, na tukaweza kufanya mahojiano na baadhi yenu.
TCRA ni taasisi inayosimamia huduma za mitandao za mawasiliano kwa ujumla. Tuko hapa leo kwa ajili ya kuwapa elimu juu ya usajili wa laini kwa kutumia alama ya kidole. Kwamba sasa hivi kama mlivyosikia kuna zoezi linaendelea, tunahamasisha watu wajisajili laini zao kwa kutumia alama ya vidole. Faida ya kusajili kwa kutumia kidole chako ni kwamba kidole chako hakifanani, alama zake hazifanani na mtu mwingine yoyote duniani. Kwa hiyo kwa kusajili kwa kutumia laini ya alama ya kidole itakusaidia wewe au mimi au taifa kwa ujumla kuondoa uhalifu wa kupitia mitandao. Nafikiri imeshasikia sana watu wanaibiwa, watu wanakuwa na laini wanasajili kwa majina ya uongo, lakini kwa njia hii ni kwamba utahitajika wewe kama mwananchi kuwa na kitambulisho cha NIDA. Kile kitambulisho kama hujakipata, utaratibu ni kwamba utalazimika kwenda ofisi za NIDA kwenda kujisajili. Utakwenda na dokumenti zote zinazotakiwa kama ni cheti cha kuzaliwa, barua ambayo inahitajika. Utaenda utajisajili, utapewa namba yako wakati unasubiria kile kitambulisho. Kwa hiyo ukishapata ile namba, utaitumia ile namba kwenda kwenye mtandao wote wa simu unaotaka kuutumia kwenda kujisajili kwa kutumia ile namba. Ukifanya hivyo utakuwa umeepuka vitu vingi sana, kwa sababu kutumia laini ambayo haijasajiliwa ina madhara yake makubwa sana. Kuna kifungo ama faini. Kwa hiyo tumetoa muda kama Mamlaka ya Mawasiliano kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali, kila mwananchi ambaye ana umri wa miaka 18 au yule anayetaka kumiliki simu au amesajili laini yake kwa kutumia alama ya kidole.
Mtandao unanirahisishia kazi kwa sababu naweza kuwa na mteja wangu wa siku zote ambaye nafanya naye kazi, lakini kwa muda ule hayupo pale na anawahitaji samaki, akafanya bidii ya kunitumia namba ya simu, bwana wewe hapa nilipo unahitaji samaki, na mimi nikafanya uwezo wa kumtumia samaki kutumia kwa njia ya simu.
Kabla ya mtandao biashara ilikuwa inatuwea ngumu, kwa sababu tunaweza tukavua samaki wengi, tukiwaleta hapa tunakutana na samaki wengine. Kwa hiyo ikawa inatugharimu kutokana na kutokuwa na mawasiliano na huku. Sasa hivi badala ya kuingia mtandao, biashara inaenda vizuri kwa sababu tunafanya mawasiliano kabla hatujafika hapa pwani. Tukiwa na mzigo mwingi tukiwa baharini, huwa tunawaambia wenzetu au tunawauliza kwamba huko pwani kukoje, wao wanatuambia kwamba huku kuna samaki wengi, kwa hiyo tunabadilisha mwelekeo, tunaenda kuuza sehemu nyingine. Kwa hiyo hii inatusaidia.
Kabla sijapata mtandao nilikuwa napata tabu sana kuhusu habari ya biashara. Kwa nini ilikuwepo mawasiliano siyapati? Nilikuwepo sifanyi vizuri biashara yangu kwa ajili inabidi utumie mtandao. Mtu anataka samaki wa shilingi fulani, unashindikana kumfahamisha kusema wapo au hawapo. Kwa ajili ya mtandao nilikuwepo sina nao. Nilipoanza kutumia mtandao biashara yangu inaenda vizuri. Kwa ajili mawasiliano napata kwa kila mtu nawasiliana naye. Napata wateja kila aina.
Mpenzi mtazamaji, mkoa wa Mtwara una neema nyingi sana sana sana. Lakini neema kubwa pia unapotaja mkoa wa Mtwara unafikiria gesi. Gesi inatoka Mtwara, ndio inakwenda mpaka kwenye mtambo wetu mkubwa Kinyerezi, Ubungo, inaboresha mambo mengi sana katika nchi. Nusu nzima ya umeme unaotumika unatokana na gesi ya Mtwara. Tukasema tukamatie fursa tuende huko kunakopampiwa hiyo gesi. Tukaenda eneo la Madimba, hapo kiwandani wanachakata gesi na baada ya hapo wanaipampu kwenda Dar es Salaam. Kiwanda hiki vile vile kiko chini ya TPDC. Tukampata mwenyeji wetu akatueleza hayo yote, lakini pia tukamwambia hebu tuambie mitandao hii inasaidiaje, inarahisishaje kazi zako za kila siku. Tumsikilize tafadhali.
Kwa sasa hivi gesi inayozalishwa katika maeneo haya inazalisha wastani wa nusu ya umeme unaotumika katika nchi hii. Kwa hiyo ni mitambo ambayo ina mchango mkubwa sana kwenye uchumi wa nchi hii, hasa katika eneo la kuzalisha umeme. Mitambo hii inatumia teknolojia mbalimbali, lakini teknolojia mojawapo ni teknolojia Ya mawasiliano. Hii mitambo ili uweze kuiendesha lazima kuwe na kitu ambacho tunakiita control room. Na control room ambao hapa kuna wataalamu wanaendesha mitambo hii, mawasiliano yake yanaletwa katika chumba hicho kwa kutumia kitu tunaita optic fiber. Kwa hiyo mtu akiwa control room ana uwezo wa kuendesha mitambo hiyo, ana uwezo wa kuwasha mitambo hiyo, na ana uwezo vile vile wa kuzima mitambo hiyo. Lakini vile vile endapo tunapata tatizo lolote la kuendesha mitambo hii, mtu ambaye yupo eneo la chumba cha kuendeshea ana uwezo wa kuizima au kufanya kitu chochote kile ambacho kitatuletea usalama katika mitambo hii. Kwa hiyo bila teknolojia ya mawasiliano mitambo hii haiwezi kuendeshwa kabisa. Na kama haiwezi kuendeshwa, basi manufaa tunayopata sasa hivi, tunazungumza nusu ya umeme unaozalishwa nchini, huenda yangepatikana kwa shida sana au yasingewezekana. Hapo tunazungumza ni suala la teknolojia ya mawasiliano katika kuendesha mitambo. Lakini sisi hapa vile vile tunatumia teknolojia ya mawasiliano ili kuendesha shughuli zetu za kila siku. Tunahitaji mawasiliano ya simu. Kumbuka kwamba pamoja na mitambo hii kuwepo hapa Mtwara, kuna maeneo mengine tumezungumza Dar es Salaam Kinyerezi, tumezungumza Ubungo, tumezungumza Tegeta. Lazima tuweze kuwasiliana na hawa watu pamoja na wateja wetu kwamba ni kipi kinachoendelea. Je, wanapata huduma inayostahili? Je, kuna shida yoyote? Ili sisi kama kuna tatizo tuweze kuchukua tahadhari katika mitambo yetu. Vile vile tunatumia njia ya mawasiliano ya internet kuwasiliana na head office. Hizi ofisi zetu nyingi activities ziko Dar es Salaam. Lazima kila siku tuweze kutuma ripoti, lazima kila siku tuweze kufanya mikutano kupitia teleconference, lazima kila siku tuweze kutuma taarifa mbalimbali ambazo zinatusaidia kuendesha shughuli zetu za kila siku. Lakini vile vile tunatumia mfumo wa mawasiliano katika filing system. Watu walizoea kubeba mafaili kwa ajili ya shughuli za kila siku, lakini sisi hapa tunatumia electronic data management system kwa mafaili. Kwa hiyo mimi hapa kama nahitaji faili naingia kwenye system naandika, dakika moja hapo hapo general manager anaona, analitoa, general manager linahamia kwa mwingine. Kwa hiyo senta zetu zote tunaziendesha kwa mfumo huo wa teknolojia, na isingelikuwepo mfumo kama huo wa mawasiliano, maanake ingetugharimu kusafirisha mafaili kutoka Mtwara kuyapeleka Dar es Salaam na eneo lingine ili kutekeleza majukumu yetu. Lakini sio hivyo tu, hapa vile vile tunawasiliana kwa kutumia radio calls. Ni majukumu hayo ya kila siku, mtu yupo eneo fulani anatekeleza majukumu yake. Kwa hiyo ni njia mojawapo inatusaidia kuwasiliana. Tunatumia magrupu ya WhatsApp sana ya operation activities kwa ajili ya kila jambo ambalo linaendelea. Wapo wengine wapo Dar es Salaam, tunatuma taarifa mara moja, mwingine anaipata zile za instant na kadhalika, na kuweza kuwasiliana kwa ajili ya kufanya majukumu hayo. Lakini tusisahau kwenye masuala ya ulinzi na usalama, bila teknolojia ya mawasiliano itakuwa ni ngumu sana. Hapa tunaita ni eneo ambalo ni sensitive kweli kweli kwenye masuala ya ulinzi, na tumetumia teknolojia za hali ya juu za mawasiliano kuhakikisha ulinzi na usalama wa miundombinu hii kwa maslahi mapana ya nchi pamoja na jamii pamoja na uzalishaji wetu wa kila siku. Lakini hata hivyo, sisi tulishahama katika mifumo hii ya benki ya kwenda benki. Kwa hiyo benki ambazo tunazofanya nazo kazi tunatumia internet banking. Kwa hiyo kila kitu tunamaliza ofisini, transaction zote za wafanyakazi, transaction nyingine za wazabuni, vile vile tunatumia internet system ambayo tumekubaliana. Tunafanya procurement nyingi kweli kweli za billions sisi hapa. Mawasiliano yetu na watu wanaofanya zabuni ni kwenye mitandao. Kwa hiyo ukija ukihitaji tender documents zetu zipo kwenye website, unaweza tukakupa soft copy. Lakini hata hivyo tukipata wazabuni wetu tunatumia njia mbalimbali za mawasiliano kwa ajili ya kuendelea kupeana huduma na taarifa mbalimbali pamoja na hawa watoa huduma ambao tunawahitaji kila siku.
Mkoa wa Mtwara, mpenzi mtazamaji, una neema, sio tu gesi. Ukitaja Mtwara watu wanajua korosho tu, zao la korosho. Kuna mambo mengi. Mji Mkongwe wa Mikindani ushawahi kusikia we? Umewahi kusikia? Mimi niko hapa na pana Old Boma, kituo ambacho kina utamaduni na watu inabidi waje wafanye utalii wa ndani. Kwa kweli, mpenzi mtazamaji, ni pazuri mno, pana historia kubwa ya kale hapa. Hata yule mwanahistoria ama mvumbuzi mashuhuri Mwingereza David Livingstone alipiga kambi hapa, na safari yake ya mwisho mpaka umauti ukamkuta alianzia hapa. Lakini pana kumbukumbu kubwa sana. Kwanza hii Old Boma ni kwamba ni nyumba ambayo sasa hivi imekarabatiwa vizuri, historia hii imewekwa vizuri, pana makumbusho hapa hapa. Yaani ili mradi tunafikiria kwamba eti lazima watu waje watoke nje, tunawataka ndio watalii. Lakini je, wewe mwenzangu na mie ushafanya utalii? Utalii wa ndani ushaufanya? Maanake utalii si wanyama tu, uko utalii wa historia. Unakuja unajua nini kinaendelea. Njoo Mtwara uje uone. Tumetembelea hapa leo, na baada ya kufika hapa tumekutana na uongozi wa hapa. Vile vile pana chuo hapa ambacho kinafundisha vijana mambo ya hotel management, na hata ambaye ni meneja wa hapa sasa hivi alikuwa mwanachuo hapa hapa, akajiongeza tu, sasa hivi ni meneja. Chuo kipo, mabinti vijana wanajifunza, wengine wameajiriwa mpaka kwenye hoteli kubwa kama za Serena, wako kwenye mahoteli mengi mengi, chimbuko ni hapa hapa, na wanatumia mitandao katika mawasiliano yao. Wanasema yanarahisisha wao kuweza kujitangaza. Wanayo website ambayo iko ya kisasa kabisa, watu nje wanasoma, lakini wanajitangaza vizuri na shughuli zao za siku zote wanatumia mitandao, inawarahisishia sana sana sana. Hebu tuwasikilize.
Tuko hapa Mikindani kwa zaidi ya miaka 19 sasa tukifanya kazi ya kuhifadhi huu mji mkongwe, lakini vile vile kutumia uhifadhi huu kwa manufaa ya wananchi wa hapa, ambapo tumeweza kukarabati jengo hili la boma na tumelifungua mwaka 2000 kama hoteli ya mafunzo ya kitalii. Lakini tumekuwa moja kwa moja tunashirikiana na Idara ya Mambo ya Kale, Wizara ya Maliasili na Utalii katika kuendelea kuhifadhi mji mkongwe. Na katika yote tumekuwa tunatumia vifaa vingi vya mawasiliano. Tumekuwa na wadau wa karibu kabisa ambao wameshirikiana na sisi kujaribu kutangaza mji, lakini na kuweza kuwafikia walengwa wetu. Ikiwa mojawapo tulipokuwa tunahamasisha kuhusu uhifadhi, tulitumia vyombo mbalimbali vya mawasiliano ikiwepo redio na TV katika kutangaza, lakini kutumia social media vile vile tumeweza kutumia, na kweli imetoa mchango wake. Moja ya shughuli kama mlivyoona hapa leo, baada ya mji kuhifadhiwa, tumefungua hoteli ya kitalii. Bado tumekuwa tunaendelea mbele zaidi kutegemea mawasiliano, na umeona sasa hivi tumeweza kuwa na channel mbalimbali za kuweza kuwafikia watalii, ambapo kuwapa habari ya mji huu mkongwe, na mwisho wameweza kuamua kuja kutembelea mji mkongwe. Kama sisi makao yetu makuu ya hili shirika yako Uingereza, Salisbury. Kwa hiyo tumekuwa tunatumia mawasiliano ya simu mara kwa mara kuongea, kuwapa taarifa ya miradi inayoendelea huku, lakini vile vile tumeweza kutumia mitandao ya online katika kuwawezesha wageni kufanya booking, lakini vile vile kufanya miamala ya fedha vile vile, mtu akiwa mbali anataka kulipa, tumekuwa na online banking payment ambayo inategemea mitandao pia. Kwa hiyo mimi naweza kusema tunatumia hivyo na ni sehemu ya kazi yetu kutumia mawasiliano, kwa sababu sio kila kitu tunakifanya kikiwa hapa, bado tunawasiliana na watu ambao walikuwa mbali. Tumekuwa na travel agents, hawa mawakala ambao wanatafuta wageni kutoka Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha. Hawa pia tunawasiliana kwa njia ya mitandao, kwa njia ya simu na kwa njia ya online.
Faida za mtandao ni kubwa sana katika kuendesha shughuli za hoteli. Moja ni katika mchakato wa booking. Bila mtandao nisingeweza kuwa na wageni, hususani wale wa nje ya nchi ambao mara nyingi wanatumia website yetu kuweza kuwasiliana na sisi na kuweza kufanya booking za hoteli. Lakini pia bila mtandao nisingeweza kuongeza pia idadi ya wateja kama nilivyosema, kwa sababu mtandao unanifanya nifanye kazi na makampuni mbalimbali yanayohusika na online business kama booking.com, ambapo mimi nimeweka property yangu pale. Mwisho wa siku wageni wanakipitia pale, wanaiona Old Boma, wanaweza kuja. Ingawaje na mimi pia nitatakiwa niwalipe booking.com, lakini hivyo ndo naamini ndio biashara namna ilivyo. Kwa hiyo nawatumia wale kama mawakala pia Naweza kufanya biashara. Lakini kupitia mtandao pia unanifanya mimi niweze kufanya promotions na marketing za business yangu ninayoifanya kama Old Boma, kama hoteli, kwa kupitia redio, kupitia television, lakini pia hata kupitia machapisho mbalimbali kama magazeti ambayo nitakuwa ninaonyesha hoteli yangu. Kwa hiyo naamini ni sehemu pia ya mawasiliano kwa namna moja ama nyingine. Mtandao moja kwa moja tunazungumzia mambo ya science na teknolojia kidogo. Kwa sababu imeshakuwa ni fursa, naamini wapo vijana ambao wanatumia mtandao kwa namna ya tofauti, si katika ile namna ambayo ni ya mtazamo chanya. Basi hao mimi nawashauri kwamba wautumie mtandao katika shughuli za kimaendeleo, shughuli za msingi. Kama mimi naweza nikatumia akaunti yangu ya WhatsApp na kuweza kumtumia mwingine ama wateja wangu product nilionayo, ama kama nina package nimeitengeneza naweza nikaituma pale. Naweza nikatumia Facebook kwa kutangaza, nikaweka picha zinazoonyesha majengo mbalimbali ambayo yenyewe ni sehemu ya utalii wa Mikindani ili tuweze kupata watalii. Kwa hiyo vile ndivyo namna ambavyo mtandao unaweza ukatumika katika mitazamo au namna ambayo ni chanya zaidi ya namna ile ambayo ni hasi. Kwa hiyo vijana watumie mtandao kama sehemu ya ajira ambapo wanaweza wakafanya vitu kama marketing na kadhalika kama vile ambavyo nimejaribu kueleza.
Nadhani mpaka sasa hivi mpenzi mtazamaji unaelewa kipindi chetu kinavyoelekea. Tunapoona fursa tunaikamatia. Tukawaona hao trainees wanaofundishwa hapa hotel management, tukasema hapa inabidi wapate elimu. Si wanatumia na wao mitandao, si wana simu zao na wao. Kwa hiyo ofisa wa TCRA akawapiga hapa somo na wakalielewa, na baadhi yao tukaweza kuzungumza nao, wakatueleza elimu walioipata baada ya somo hilo walilopewa.
Mafunzo niliyopata leo kutoka TCRA, kwanza nimejifunza kwamba nikitumiwa message au ujumbe niwe makini kwa sababu utapeli ni mwingi, na pili nimepata elimu ya kuwa kwamba tukijisajili kwa hii ya kujisajili kwa alama za vidole itakuwa salama zaidi kuliko tulivyokuwa tunatumia. Hii alama ya vidole inakusaidia kwamba mtu unakuwa uko peke yako, yani kama alama yangu mimi haifanani na mwingine, inakuwa nipo mimi kama mimi. Kwa hiyo inasaidia kwamba mtu akifanya uhalifu ni rahisi kujulikana na kupelekwa kwenye sheria.
Ushauri wangu kwa vijana wenzangu ambao wanatumia mitandao, nashauri watumie mitandao kiusalama zaidi, kama vile tunavyostahili kutumia. Leo hii mimi nitatumia mtandao vibaya, labda nitaposti picha ambazo hazistahiki katika jamii, nitatukana labda mtandaoni. Kwa ile mwisho wa siku huwezi jua wewe utakuwa nani. Sasa hivi ni msichana kama hivi nilivyo, labda nafanya kazi katika hoteli, lakini kuna mwisho wa siku unaweza nikawa tofauti na hapa, labda nitakuwa rais huko mbele, nitakuwa mbunge huko mbele. Sasa kama kipindi cha nyuma nilifanya hivyo vitu, labda nimetuma picha ambazo hazifai au nimeongea maneno ambayo hayafai mtandaoni. Je, jamii itanichukuliaje kipindi ambacho nitakuwa nimesimama na kuomba labda nataka niwe mtu fulani? Kweli jamii itaweza kunichagua katika hiko kitu wakati nimeshaharibu mwanzo? Siwezi kufanikisha. Sasa kwa ushauri wangu, na washauri vijana wenzangu tutumie mtandao kistaarabu vile ambavyo tunatakiwa kutumia na sio kuweka vitu tofauti mtandaoni, haina maana.
Haya tena, katika kufikia tamati ya kipindi hiki, kama kawaida yangu, napenda kuasa kidogo, na leo kwa kweli nitaasa kidogo sana vijana mnaoniangalia kwenye kipindi hiki, kwenye luninga zenu na kunisikiliza. Nasema hivi, kuna msemo unaosema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kijana Lucas mmemuona hapa, alikuja hapa kuchukua mafunzo ya hoteli management akiwa mwanafunzi tu. Lakini kumbe Lucas alikuwa na ndoto kubwa katika maisha yake. Na leo hivi Lucas ndio meneja wa hoteli hii ya hapa Mikindani Old Boma. Kijana Mtanzania, kweli unataka maisha ya ujana wako? Maanake tunaambiwa ujana ni kama moshi, unapita. Maisha yako yote uishie kununua mabando na kuchati upumbavu tu, vitu vya ovyo ovyo kwenye mitandao. Yaani kazi yako wewe ni majungu, kazi yako wewe ni udaku. Leo kuna nini kwenye Instagram? Fulani kasema nini? Basi haraka haraka unapita huko, unaperuzi huko, alafu umbea huo tena unampasia mwingine na mwingine na mwingine, inakuwa kama grupu la umbea. Huu umbea toka umeuanza wewe kijana wa kike, wa kiume, umekusaidia nini? Lucas kasoma, Kuanzia trainee hapa leo ni meneja. Wewe bando zako hizo, pesa imepotea, nini unafanya? Hebu jitazame, jiulize, miaka 5 ama 10 kutoka leo utakuwa wapi? Manake lazima uwe mahali, you have to go places. Wewe ni kijana, nafasi unayo kiganjani kwako, kwenye hiyo simu yako. Simu yako hiyo ni shule, simu yako hiyo ni source of information, simu yako hiyo ni duka, simu yako hiyo dunia yote inakuwa kiganjani kwako. Acha majungu, acha umbea, havikusaidii. Fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, na wewe umefanya nini? Mpaka siku nyingine, siku na saa kama ya leo, wiki ijayo hiyo, panapo majaliwa, na kuambia laborare estorare, fanya kazi. Kazi ni sala, sala ni kazi. Ni mimi wako Mama Terry.